Naam, tukielekea huko bungeni mjini Dodoma, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu ametoa agizo kwa uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili kutoa maelezo juu ya ufafanuzi wa taarifa ya uuzwaji wa dawa za magonjwa maalum zilizotolewa katika gazeti moja la kila siku hapa nchini. Waziri Ummy ametoa agizo hilo wakati akitoa maelezo ya ufafanuzi wa swali la mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete aliyetaka kufahamu kuhusu taarifa za uuzwaji wa dawa ambazo hutolewa bure kwa magonjwa mbalimbali. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Bunge kupitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Wabunge wameendelea na vikao vya bunge ambapo katika kipindi cha maswali na majibu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa ufafanuzi wa taarifa za uuzwaji wa dawa za magonjwa maalum katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Tutaitaka, maana maneno haya yameandikwa kwenye gazeti la leo la Mwananchi. Kwa hiyo tutaitaka Muhimbili tuletee maelezo rasmi, kwa sababu sera yetu kama alivyosema naibu waziri, dawa ni bure kwa magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na magonjwa yale ambayo yamesamehewa kwa mujibu wa sera. Kwa hiyo nikitoka hapa tunatoa maelekezo kwa Muhimbili watuletee maelekezo rasmi na tutarudisha mrejesho hapa bungeni.
Katika hatua nyingine, serikali imesema itawachukulia hatua waajiri mbalimbali hapa nchini watakaoshindwa kupeleka mafao ya fidia kwa wafanyakazi wanaopata majanga wakiwa kazini. Kauli hiyo imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega aliyetaka kufahamu hatua zinazochukuliwa na serikali kwa vijana wanaopoteza ajira kwa kuumia kazini.
Kwa Watanzania na wafanyakazi wote watupe subira, na sisi serikali tuko tunalifanyia kazi swala hili kwa nguvu, na nitoe onyo kwa waajiri wote wanaokiuka matakwa ya kisheria katika kuchangia mifuko ya hifadhi ya jamii kwa faida ya wafanyakazi. Na ninaomba niliarifu bunge lako tukufu, tumeshaunda kikosi kazi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na tunakaribia kuanza kufanya ukaguzi wa nguvu kwa kuzingatia pia sheria ya Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability, na tutapambana na wale wote wanaofanya udanganyifu katika kuchangia mafao ya wafanyakazi na hasa migodini.
Levina Kateule, TBC.